Ukitoka kwenye Bridgestone unakutana na Continental.
Continental.
Oh, tairi za Continental.
Yeah.
Touareg ilikuja na Continental, unajua?
Ile Touareg tumeenda nao nani ile V8 eh.
V8 ile. Ilikuja na Continental. It's a very good tire.
Okay.
Continental ukapata Terrain AT sio mbaya. It's a decent tire. Ina option ya run flat.
Okay.
Kwa kujibu swali la Victor, I think the reason siku tuliweza kutembea, tuliweza kuto kunotice niseme kwamba tairi ina punch ni kwa sababu ya run flat.
Run flat. Sasa
Umeona, ndio maana tukaweza kutoka Ubungo mpaka mpakani bila kugundua kama tairi imepata pancha.
Ubungo mpaka Na issue ya run flat tires, nadhani ndo maana kunahitajika kushare information. Issue ya run flat mwanangu inawatoa watu jasho sana.
Yeah.
Yaani kukuta gari haina spare tire, alafu unamwambia mtu, "Ah, gari yako inatumia run flat tires bwana, hii hata ukipata changamoto unaweza ukatembea nayo at least hata kilomita 80." Si ndio?
Yeah.
Mpaka wanakuja na swali jingine. Kwa hiyo nikishabadilisha
So again, hapo ndo tunakuja kudiscuss zile drawbacks za run flat. So one of the drawbacks za run flat ni kwamba huwa ikishapataga damage, sawa, kama damage ni kubwa ile tairi huwezi kuirepair. Kwa hiyo ikishakufikisha baada ya hizo, ikakufikisha mjini, kama damage ni kubwa hiyo tairi inakuwa haifai.
Inakwambia bwana, mimi nishafanya nilichokuwa natakiwa kufanya, kwa heri.
So inakuwa ime eliminate need ya kuwa na spare tire, lakini pia